We have grown to over 200 branches. And I have even a little problem keeping track of numbers. But opening this branch today, I think is number branch 211. 12 years ago, we had no ATMs. Today, we have more than 700 ATMs around the country. We had no internet banking. We didn't even have mobile phones. Today, many of our customers use internet banking, and of our more than 2 million customers, more than 1 million use NMB mobile banking. We have a business club in Bukoba, and I was very pleased to meet the chairman and the secretary of the business club just this morning. Thank you for being here. And why do we have business clubs? It is close to them, Karibu Yako, to have a dialogue with you, to hear from you what we can do better. And one of the things our business customers have been telling us loud and clear, our Bukoba Bank branch was nice but way too small. So we listened to what our customers told us, and we've built and are now opening this second branch, the Kaitaba branch, which is larger, offers an opportunity for many more customers to do business with NMB. We're not closing the small branch, the other Bukoba branch, it will stay there, but it's an embedded branch. And so for the customers close to the Bukoba branch will still be there. But for the many customers that have more business and that need larger branch services, we're opening the new branch today. This is actually evidence of the fact that Bukoba is a growing and economically very vibrant business area in Tanzania. We have many agriculture customers here, but we also have industrial production customers. I just met some of you this morning dealing in road construction, dealing in mobile phones, IT customers, the government as a large customer of NMB. I understand we have a school master of the primary school. I said even the children of schools are our customers because NMB has Mtoto accounts for children.
Kwa niaba ya bodi,
So I see some of the children.
sisi tunaridhika na utendaji wa watendaji wetu, lakini pia tuna kila mara huwa tunawahimiza, jamani, tafuteni watendaji amini wateja zaidi. Sasa nilipoambiwa kuwa hii branch ni demand driven, yani watu waliiomba, kwa kweli nilifurahi sana. Ina maana tuna watu ambao ni makini kwa huduma za NMB. Nawashukuru sana kwa hilo, na ombi langu kama nilivyosema ni kwamba tujaribu sana kuwahimiza hata wenzetu waje wale matunda ya NMB. Watendaji wameshasema mengi kuhusu NMB. Sidhani kama ni vizuri kuwaboa wote hapa labda najirudia. Tuendelee kuiamini NMB na tuendelee kuwakonyeza wenzetu waje wahudumiwe NMB.
Wangu wa Bukoba, mji wetu.
Baada ya kusema hayo,
Sisi watu wa Bukoba tunafurahi kwamba tumepata tawi jipya, lakini mkuu, na jengo kama unavyoliona linaendelea kupendezesha mji wetu wa Bukoba. Hebu tujishangilie watu wa Bukoba basi. Najua naibu mstahiki meya yuko pale, naona anacheka kwelikweli, lakini nakumbushwa sisi tumefurahi sana kuongezeka kwa majengo mazuri, lakini kuongezeka kwa tawi katika wilaya yetu ya Bukoba. Siku hii ni ya kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nilipopata mwaliko wenu kwa ajili ya kufanya ufunguzi wa tawi hili, nilifarijika mno, Furaha yangu inatokana na ukweli kwamba huduma za kibenki ni kati ya huduma muhimu sana kwa ustawi wa jamii na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hili NMB mmekuwa wadau wakubwa wa kuchangia maendeleo ya kiuchumi nchini. Nawapongeza sana. Mkoa wetu wa Kagera hakika unakuwa kwa kiwango kikubwa sasa, na hivyo huduma za kibenki zinahitajika sana ili kuendana na kasi ya ukuaji wa mji wetu unaoendana sambamba na kuongezeka kwa idadi ya watu. Ndugu wageni waalikwa, serikali inatambua na kutoa kipaumbele katika kuendeleza sekta ya benki nchini. Nimeambiwa kanda ya Ziwa ina matawi 32 na mkoa wa Kagera sasa una matawi 10 ya benki ya NMB, na matawi hayo yanafanya idadi ya matawi ya NMB nchi nzima kufikia takriban 210. Serikali inatambua mchango wenu na kuwapongeza kwa hili, kwani kusogeza huduma za kibenki karibu na wananchi kunapunguza umbali na zaidi kunaongeza idadi ya Watanzania wanaopata huduma rasmi ya kibenki ambao kwa sasa hawafikii 20%. Kuwapo kwa huduma za kibenki ni kichocheo madhubuti cha maendeleo ya uchumi wa nchi. Sekta ya fedha ina umuhimu wa kipekee katika uchumi wetu kama ilivyo kwa nchi yote duniani. Ndio inawezesha shughuli zote za uchumi kama kuwekeza, malipo ya kibiashara na binafsi, kuweka amana na mikopo binafsi na ya biashara. Nafurahi zaidi kwamba wananchi wa mkoa wa Kagera wana benki inayowawezesha kuhifadhi fedha ambazo wanazitolea jasho. Ndugu wageni, nawapongeza sana NMB ni huduma mpya, kufungua matawi mapya na zaidi ya hapo wajali wateja bila kujali kipato chao. Serikali inatambua juhudi zenu za kuwawezesha wananchi kupitia mikopo ya wafanyikazi ya wakulima na wafanyikazi, wafanyabiashara. Pamoja na mafanikio mliyoyapata katika kubuni huduma bora nafuu ya haraka, napenda kuwapa pongezi kwa kuendelea kubuni bidhaa bora na nafuu ambayo ni akaunti ya Chapchap. Imewafikia wananchi wengi zaidi na wananufaika na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Pia akaunti ya Fanikiwa ambayo ni mahususi kwa wajasiriamali wadogo wakiwemo kina mama, kina baba, babalishe, wafanyabiashara za maduka ya nguo, chakula na kadhalika. Hii pia itawawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi kwa kupata mikopo. Wakazi wa Kagera hususani hapa Bukoba, naomba mchangamkie fursa hizo. Natoa wito kwa benki ya NMB kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kuunga mkono jitihada za mkoa katika kutekeleza kwa vitendo mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5 ya kuwa na uchumi wa viwanda na uchumi kati. Jitihada hizo zinalenga kuwa na Kagera mpya kwa kuwa na zao moja katika wilaya moja na kiwanda kimoja. Hivyo niombe ushiriki wa NMB kwenye mkakati huu uwe wa kuridhisha kwa kutoa kipaumbele kwa makampuni na wajasiriamali wanaofika kwenu kwa ajili ya huduma za kifedha ili kufanikisha mkakati huu wa mkoa. Serikali ya awamu ya 5 imeweka mikakati mizuri ya kupunguza umaskini kwa wananchi wake. Napenda niwape changamoto kwa ajili ya kusaidia kuendeleza na kukuza uchumi na ajira kwa wananchi kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wakazi wa vitongoji Vyote vya mkoa wa Kagera. Na ushauri wananchi wa hapa Bukoba na wa karibu na tawi hili la NMB Kaitaba kuchangamkia uwepo wa benki ya NMB ili kutumia huduma zao za kibenki kupata maendeleo. Ndugu wananchi, mwanzo mwema huonekana mapema. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Misemo yote hii haiwezi kukidhi shukrani zetu kwa NMB kusaidia jamii. Imedokezwa kuwa ufunguzi wa tawi hili unaendana sambamba, unaendana na msaada ambao tutauelekeza kwenye elimu na afya kwa niaba ya wananchi wa Bukoba. Nitoe shukurani nyingi sana. Kwetu sisi NMB ni mdau mkubwa sana katika maendeleo nchini. Hili pia linastahili pongezi nyingi sana kwao. Ndugu wageni waalikwa na wananchi kwa ujumla, baada ya haya machache, zindua tawi hili la NMB Kaitaba. Asanteni sana kusikiliza.
Yes, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ila kuna kitu ambacho nimeona kama vile hamjakifurahia. Wamesema wanaambatana na msaada, yaani huu ni baraka ya Bwana. Karibuni kwa ajili ya kuambatana na meza kuu kwa ajili ya kukata utepe kufungua rasmi tawi letu la Kaitaba. Yes, makofi na vigelegele vingi sana. Hii tayari sasa ni rasmi Kaitaba wana
Benki wamesikia kilio chetu. Wateja wa NMB Business Club walikuwa wakipata shida. Kwa mfano, wafanyabiashara kwenda NMB pale akapanga foreign kwa muda mrefu, ilikuwa inampotezea muda wa kufanya shughuli zake.
DJ mdogo mdogo. Wakati huo basi niombe
Lakini kwa hapa sasa, toka tawi hili limefunguliwa, unaingia benki kwa muda mfupi na unatoka, unakwenda kushughulika na shughuli zako.
wale walio kwenye kamati ya chakula hususan watumishi wa NMB, tutahamisha mstari moja moja taratibu. Hatuna haja ya kuwa na foleni kwa sababu naamini hapa kila mmoja mwenye elimu ya chini ni mimi nimeishia la NMB jamani, lakini wengine wote naamini ni graduates.
Kwa hiyo hapa wamerahisisha shughuli za wafanyabiashara. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mfanyabiashara ataweza kutengeneza faida kwa sababu hapotezi muda.
Kwa hiyo
Mimi kwa jina naitwa Janet Wezimura. Kufuatana na ufunguzi wa tawi hili, naona litakuwa ni rahisi kwa ajili ya wateja, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa na msongamano sana. Kwa hiyo hili tawi litakuwa ni rahisi kwa ajili ya wateja kupata huduma kwa urahisi.